Tangu zamani haubadiliki, upendo wako ni wa milele, hauna expire date kwako, haubadiliki, neema yako ni ya milele, Bwana wangu haubadiliki. Tangu zamani. Kama Bwana amefanya kwako, amekupa uhai. Mwambie Bwana tu, tangu zamani, tangu zamani za manabii Bwana anafanya, na ndio maana ninasema asante. Tangu zamani umenipenda, hata mimi niliyedharauliwa Bwana. Walipoona sifai, Bwana umenikumbata kwa pendo lako. Tangu zamani, zamani, tangu zamani,
Haleluya. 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 Mungu awabariki sana praise team kwa huduma yenu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nitautaja wema wa Bwana. Haleluya. Wangapi leo wako tayari kwa ajili ya kuutaja wema wa Bwana? Nabii Isaya anasema nitautaja wema wa Bwana kwa yote aliyonikirimia katika nyumba ya Israeli. Bwana asifiwe. Nitautaja wema wa Bwana. Sema nami, nitautaja wema wa Bwana katika nyumba yangu. Maana ni neema ya Bwana kwamba tuko hai leo, ikiwa ni siku ya kuja kumwambia Mungu asante, ikiwa ni siku ya kumwambia Bwana tunarudisha kwako heshima, maana imekuwa ni mwaka tangia tukwambie Mungu tunakukabidhi 2025. Ni neema ya Mungu tumefika wiki ya mwisho kwa mwaka huu. Bwana asifiwe. Ni neema ya Bwana tu, ni neema ya Bwana. Tumekuja kumshukuru Mungu, tumekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyofanya. Bwana Yesu alipowaponya wale wakoma 10, ni mmoja alirudi. Yesu alisema wengine kenda wako wapi? Sisi ni miongoni mwa yule mmoja, tumerudi kwa Bwana kumwambia Mungu asante, kumwambia Mungu asante kwamba yote Mungu umefanya ni wewe, si kwa ujanja wetu. Mungu umetusaidia, tumerudi kumwambia Mungu asante. Leo ni siku ya shukurani kwa Mungu. Leo ni kumwambia Mungu tunakushukuru, umetembea nasi toka Januari, Jumapili zote Mungu tumeuona wema wako. Leo ni Jumapili ya mwisho, Mungu asante, tunakushukuru, tunarudisha kwako heshima na utukufu. Bwana asifiwe. Leo ni Jumapili ya shukurani. Sote tunajua kwamba ni utamaduni katika dunia, mtu yeyote anayekupa kitu ni lazima umwambie asante. Hata katika malezi yetu, nakumbuka tulipokuwa tunakuwa, ikiwa mtu mzima amekupa kitu na umekichukua tu, anaweza akanyang'anya mpaka umwambie tena asante. Hata watoto wadogo, hata kama aongei, ukimpa mtu, we mtu mzima mwambie asante, unamwambia kwamba asante ni utamaduni. Asante, kushukuru ni utamaduni ambao hata katika maisha ya kawaida tunatakiwa tuseme asante kwa watu wanaotuzunguka. Yeye Ya kwamba Mungu tunasema asante ni ibada kamili. Tunajua tunaomba mengi, lakini wengi tunakuwa waombaji sana, lakini kurudi kusema Mungu asante huwa tunasahau. Kwa hiyo hii siku ya leo ambayo Mungu ametupa neema kurudi kumwambia Mungu asante ni ibada kamili. Bwana asifiwe. Amen. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Ninaomba tuende pamoja. Unaweza ukasema ndo nitaanza baadaye, kumbe ndo naanza. Bwana asifiwe. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Neno la Mungu linatutaka tumshukuru Mungu. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, ninaomba ukipata fungua na usome. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Ukipata unaweza kusoma. Neno la Mungu linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Katika jambo lolote unalolipata, liwe jema ama liwe baya, shukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Shukuru kwa kila jambo. Unapita katika magumu, shukuru Mungu. Unapita katika mepesi, shukuru Mungu. Umeomba umepata, shukuru Mungu. Umeomba bado hujapata, shukuru Mungu. Maana hayo yote ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Nakumbuka kipindi Ayubu anaumwa, kuna wale rafiki zake akina Elifazi, akina Mtemani wale walipokuwa wameenda kwa Ayubu, wakamwambia yamkini unaumwa na umepata haya mabaya yote kwa sababu umetenda dhambi, kwa sababu umemkosea Mungu. Ayubu akasema hapana, hata kama mimi nimetenda dhambi, mbona wapo wabaya zaidi yangu na wanafanikiwa? Ayubu alijua siri ya kwamba sio lazima upate mema tu na useme Mungu asante. Biblia inatuambia katika hayo yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu na wala hakutenda dhambi, kwa sababu alijua moja kwamba tunaweza kupata mema mbele za Mungu, lakini pia tunaweza kupata mabaya. Nani alijua kwamba Mungu aliketi na shetani akimuuliza, je, unamuona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia hapana, yule hakuabudu bure, ni kwa sababu umembariki, umempa neema. Akasema nenda kamfanye utakalo, lakini mwachie roho yangu. Nani alijua kwamba Mungu amekaa mbinguni katika yale magumu anayopitia Ayubu, Mungu anatikisa kichwa kwamba huyu ni mtu wangu, sio kwamba ananiabudu kwa sababu nimembariki, pamoja na yale kwamba ameumwa, pamoja na kwamba nimetoa kila kitu. Ayubu amesema jina la Bwana libarikiwe. Nani alijua? Walikuwa wanamwambia kwamba umetenda dhambi, akasema hapana. Katika hayo yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu wala hakutenda dhambi. Alimshukuru Mungu, alisema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Alimshukuru Mungu katika mabaya, alimshukuru Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo yote ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata leo wewe, huu mwaka, yamkini umepita katika mazingira magumu, yamkini umepita katika magonjwa, umepita katika dhiki, lakini jua neno moja kwamba Mungu yupo, bado ni mwema, bado uaminifu wake ni mkuu kwako. Bwana asifiwe. Usiangalie vitu kwamba niliomba mwaka huu Mungu anipe gari sijanunua, kwa hiyo sina cha kumshukuru Mungu. Niliomba Mungu nipate kiwanja, bado sijanunua, siwezi kumshukuru Mungu. Niliomba Mungu kazi, bado sijapata kazi. Hapana, fungua macho yako, tazama wema wa Mungu upo nyakati zote. Hata unapoamka kitandani ni wema wa Mungu, hata unapotembea ni wema wa Mungu, hata unapokula ni wema wa Mungu. Kwa sababu kuna watu wana chakula hawana hamu ya kula, kuna watu wana nyumba nzuri hawana amani ya kulala. Kwa hiyo katika yote mwambie Mungu asante. Usihesabu vitu vinavyoonekana kwamba kuna mtu kanunua gari mimi sijanunua, kuna mtu amehamia nyumba mpya mimi bado nimepanga, kwa hiyo bado sijaona cha Mbili. Nipo kwa kitu kinasema kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa nini tunamshukuru Mungu? Zaburi 92 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Kwa hiyo kumshukuru Mungu katika mambo mema ambayo Mungu anayajua, kumshukuru Mungu ni jambo jema. Haleluya. Biblia inasema ni neno jema kumshukuru Mungu. Ni neno jema kumshukuru Mungu na kuliimbia jina lako, kuzitangaza rehema zako wewe uliye juu. Neno la Mungu linatuambia rehema za Mungu kwetu ni mpya kila siku asubuhi. Katika kitabu cha Maombolezo 3:22 anasema ni kwa huruma za Bwana hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Kwa unapoamka asubuhi, jua kwamba rehema ya Mungu kwako ni mpya. Haijalishi ulilala na njaa, asubuhi umeamka na rehema ya Mungu ni mpya kwako. Bwana asifiwe. Rehema za Mungu kwetu ni mpya kila asubuhi. Kwa hiyo ni jambo jema, ni neno jema kumshukuru Mungu. Kwa katika mambo ambayo Mungu anayatambua kwamba ni mema, ni pamoja na kumshukuru Mungu. Ni jambo jema, ni neno jema kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo umepata nafasi ya kufanya neno jema mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kitu cha pili, kwa nini tunamshukuru Mungu? Unapokumbuka yale aliyoyafanya kwako, unatakiwa kumshukuru Mungu. Unapokumbuka yale aliyoyafanya kwako, unapaswa kumshukuru Mungu. Uzima, uhai, afya, vyovyote ambavyo Mungu amevifanya tangia tuanze 2025, unapaswa kumshukuru Mungu. Umepita katika mapito makubwa, unasema hakika kama si Bwana aliyenivusha pale, hakika nisingekaa mahali hapa nilipo. Asingekuwa Mungu alitembea nami, nisingekuwa hivi. Israeli wanasema katika Zaburi, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Manake walirudi nyuma wakaangalia namna Mungu alivyowapitisha katika jangwa, alivyowapigania mahali pengine hawakushika hata silaha. Mungu mwenyewe alihusika. Ikafika mahali akasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, Israeli na aseme. Kwa unapokumbuka yale Mungu amekutendea tangia tumeanza Januari, leo ni siku ya kumwambia Mungu asante mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ni siku ya kumwambia Bwana tunakushukuru kwa yale uliyotutendea, tunasema asante. Tulikuwa mahali fulani tumekaa tunafanya maombi, kuna mtu akasema jamani, ninaomba mumuombee dada yangu hapati usingizi. Yaani yeye ikifika usiku hatamani usiku uingie. Kwa nini? Hawezi kulala. Kwa hiyo wewe unapofurahia kwamba usiku umeingia naingia kupumzika, yeye anahuzunika moyoni kwamba ninakwenda kwenye mateso, kwa sababu ni muda ambao niko peke yangu, silali mpaka naamka asubuhi sijapata usingizi. Kwa hiyo ukisema sina kitu cha kumshukuru Mungu, nitakushangaa sana. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kutuambia akasema, katika watu wanaojua kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu, Wayahudi hatuwezi kuwaweka pembeni. Akasema wao hata wakiishiwa maneno ya kusema wanaweza wakaandika, wanabandika jikoni wakasema, Mungu tunakushukuru unatupa chakula kutoka Januari mpaka Disemba, meza yako haijakosa chakula. Mwambie Mungu asante. Inawezekana unachukulia rahisi kwa sababu hujawahi lala njaa. Kuna mtu akiamka ajui atakula nini. Kwa hiyo Myahudi atabandika jikoni atasema, Mungu asante, tunapata chakula kila siku mezani, tunakushukuru. Ataingia chooni atabandika, atasema Mungu ninakushukuru kwa sababu nikiingia chooni system zote za mwili zinafanya kazi. Akasema unaweza ukaingia chooni na kitu kisitoke, ukaenda kwa daktari. Ni nani anayefanya hizo programming za mwili wako kama sio Mungu? Kwa hiyo ukisema sina cha kumwambia Mungu asante, tutakushangaa. Akasema ataenda chumbani atabandika, atasema Mungu ninakushukuru kwa uzao, umenipa watoto. Una utaalamu gani mpaka umepata watoto? Kuna watu hawana watoto, wana fedha, wana kila kitu, hawana watoto. Wewe unafanya nini Mungu amekupa uzao? Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu ni vitu vingi sana. Ukikaa chini kwanza kutafakari, kukiweka kimoja baada ya kingine, utasema Mungu nikurudishie nini kwa ukarimu wote ulionitendea. Mwimba Zaburi alisema alipokaa na kutafakari wema wa Mungu na yote aliyomtendea, akawaza akasema Hapo ni wengi tuliandika sana maombi. Yamkini ungekuwa umebaki na nakala yako nyumbani ukaanza kuhesabu yepi Mungu amekutendea tangia umeanza Januari, ungemshangaa Mungu na ungemshukuru Mungu. Yamkini unaweza usione sana kwamba mbona ni kama, ndio maana nimekuambia usihesabu katika vitu, katika fedha. Yamkini ulimwambia Mungu, ninaomba mwaka huu bariki biashara yangu, na Mungu amekusaidia toka Januari mpaka tunapoongea sasa hivi, umefungua duka lako, hujawahi kulala, duka lako liko wazi, hujapata hasara. Mungu amekuletea wateja. Sio kwamba unakaa sehemu strategic sana, ni Mungu kaleta hao wateja. Ulimwomba Mungu abariki biashara yako na Mungu amekubariki. Bwana asifiwe. Una jambo la kumshukuru Mungu. Yawezekana ulimwomba Mungu, nisaidie watoto wangu wako miaka ya mitihani, wasaidie wafaulu vizuri, na watoto wamefaulu. Unataka nini tena mbele za Mungu? Yamkini ulimwomba Mungu, Baba nisaidie afya yangu mwaka huu ninaikabidhi kwako. Wangapi wameumwa, wana bima za afya, wangapi wameshindwa kutibiwa, wana magonjwa ambayo hata ukiwa na bima ya afya haimsaidii. Wema wa Mungu tu upo kwako. Kwa hiyo unapokumbuka yale Mungu aliyokutendea, unapaswa kumshukuru Mungu. Unapaswa kumshukuru Mungu. Ulisema Mungu bariki kazi ya mikono yako. Ni kweli Mungu amebariki. Ulimwambia Mungu ninaomba wazo la biashara. Ni kweli Mungu amekupa wazo la biashara. Unafanya vizuri. Mwambie Mungu asante. Ulisema Mungu bariki huduma yangu. Na kweli Mungu kabariki huduma yako, kabariki kipaji chako. Umeendelea kusimama mbele za Mungu na kumtumikia. Mwambie asante. Hayo yote ni kumwambia Mungu ninakushukuru. Bwana asifiwe. Uliingia katika chumba cha upasuaji, wangapi waliingia na hawakutoka? Wewe umetoka ni nani? Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Waliingia na wakafanyiwa na specialist yule yule anayekufanyia wewe. Wao hawakutoka, wewe ulitoka. Ni wema wa Bwana tu. Kwa hiyo unapokumbuka yale Mungu aliyokutendea, tenga muda wa kumshukuru Mungu. Na ndio maana tuko hapa kumwambia Mungu tunakushukuru, kumwambia Mungu asante. Bwana asifiwe. Jambo lingine, shukrani inadhihirisha imani kwa Mungu. Kama nilivyosema ya kwamba kuna mengine unaweza ukaomba na mpaka hivi katika ulimwengu wa macho bado hujayashika. Kama bado hujayashika, haimaanishi kwamba hautamshukuru Mungu. Ili kuonyesha imani yako ya kwa Mungu kwamba iko imara, unamwambia Mungu, nilikuomba, ninakuamini, ninakushukuru kwa sababu najua kwa wakati wako hili jambo utalifanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shukurani ni kudhihirisha imani yako kwa Mungu kwamba hata katika kama niliomba bado sijapokea, bado ninamwamini Mungu anakwenda kunitendea kwa wakati wake, maana wakati wa Mungu siku zote ndio wakati sahihi. Kwa hiyo shukurani kwa Mungu inadhihirisha imani yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo jenga tabia, iwe tabia yako ya kumshukuru Mungu ya kila siku. Kama tulivyosoma katika Isaya, anasema nitautaja wema wa Bwana. Jenga tabia ya kumshukuru Mungu wakati wowote. Na watu ambao hapa kanisani Mungu ameshatusaidia, tumefika leo ambayo kwa kweli tunatambua kila wiki ni mchungaji anasoma shukurani za pekee ambazo watoto wa Mungu wamemtolea kwa yale ambayo Mungu amewatendea. Kwa hiyo jenga nidhamu, jenga tabia ya kumshukuru Mungu. Unapokuwa jikoni unasonga ugali, mwambie Mungu ninakushukuru umenipa chakula. Unapotembea mwambie Mungu asante, hata hatua zangu zinaimarishwa na wewe. Unapokuwa dukani unasema Mungu ninakushukuru kwa sababu unanipa akili ya kupata faida. Kokote unapokuwa mshukuru Mungu, taja wema wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo iwe ni tabia ya kila siku ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Isipite siku hujamwambia Mungu asante. Isipite siku hujamwambia Mungu asante. Umelala usingizi mzuri, ukifika tu kitandani dakika 2 haupo, mwambie Mungu asante. Unashtuka ni saa 12, saa 11, he, ni wema wa Mungu, Mungu ameniamsha salama. Bwana asifiwe. Unakula, unapata ladha ya chakula. Unajua kuna siku kipindi kile cha corona nilipata shida ya mafua makali, sijajua kama ndio ilikuwa corona yenyewe. Zaidi ya mwezi mzima nilikuwa sisikii harufu wala testi ya chakula chochote mdomoni, ni kila chakula inakuwa kama udongo tu. Ndipo nikajua kwamba aisee, kuna system ambazo Mungu ameziweka ndani ya mwili wetu, hata hatujui Mungu anapofanya kazi.
Mchungaji anasema ukipata nafasi ya kuabudu, ya kuimba, ya kuomba, tumia hiyo nafasi. Kwa hapa tulikuwa tunamshukuru Mungu. Yamkini ulikuwa hujui kwamba tayari tushaanza zoezi la kumshukuru Mungu. Kwa sababu tunaposoma katika Kutoka 15, Israeli walipokuwa wamevuka ile bahari ya Shamu, wote tunajua kwamba pale ilikuwa ni Mungu tu amewatendea, kwa sababu kwa namna ya kibinadamu walikuwa hawatoboi. Walipovuka, tunaambiwa Musa aliimba wimbo. Aliimba wimbo wa kufanyaje? Wa kumshukuru Mungu. Anasema farasi na mpanda farasi wote wameteketea. Yote alikuwa anamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nyimbo, tunamshukuru Mungu kwa sifa, tunamshukuru Mungu kwa zaburi. Bwana asifiwe. Ndio maana ukisoma, tumetoka kusoma Zaburi ya 92, anasema kumshukuru Mungu ni neno jema. Tunasoma katika Zaburi ya 136 inakwambia mshukuru ni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zile zaburi zote ni nyimbo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa zaburi, tunamshukuru Mungu kwa sifa, tunamshukuru Mungu kwa kucheza. Bwana asifiwe. Amen. Wote tunakumbuka namna Daudi alivyocheza. Tunakumbuka pale pote ilikuwa ni kumshukuru Mungu. Yeye aliona namna ya kucheza ni namna ya kumshukuru Mungu ni pamoja na kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Waamuzi 5 pale ambapo yule Sisera alipokuwa ameuawa na yule mwanamke Debora na Baraka walipoona Sisera ameshaangushwa, wakaimba wimbo, wakamshukuru Mungu kwamba Mungu umetushindia. Kwa sababu namna ambavyo Sisera aliuawa, wote tunajua ya kwamba aliuawa na mwanamke kwa mazingira ambayo hakuna mtu alitarajia, lakini Mungu aliwatendea. Baada ya huo muujiza wakamwimbia Mungu wimbo. Kwa hiyo wakamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata unapokuwa nyumbani, hebu jipe nafasi ya hata kuimba tu. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana. Unaimba Mungu, unamwimbia Mungu, ukikumbuka tu wema wa Mungu, unaimba ni huruma tu za Mungu, utakuta machozi yanakutoka, machozi yanakutoka. Hapo unamshukuru Mungu kwa njia ya nyimbo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa maombi ya unyenyekevu. Tunamshukuru Mungu kwa maombi ya unyenyekevu. Sote tunajua kwamba unaenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu, ninakushukuru. Ninajua kabisa na ninakiri kwamba kwa kweli pasipo wewe, yani hapa Mungu mimi nisingetoboa, siwezi. Ninajua ni mkono wako tu umefanya. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu unanyenyekea kwamba Mungu, ninatambua na ninathamini yale ulionifanyia. Bwana asifiwe. Ni maombi, unamshukuru Mungu kwa maombi ya unyenyekevu kwamba Mungu asingekuwa pamoja nami, hakika nisingevuka hapa. Ukisoma Yohana 15 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo ukishatambua hivyo kwamba mimi pasipo Mungu, yani ukimwondoa Mungu ndani yangu nikabaki mimi kama mimi, hakika siwezi. Hakika siwezi. Kwa sababu hata vita napigana ni Mungu anapigana. Vita vyangu viko rohoni, hata sijui nani kanitegea nini, mimi natembea tu. Kumbe usiku watu wamekuwazia, wamekupasulia nanasi njia panda, wewe unajipitia tu. Kumbe Mungu ameyuko mbele yako, ametoa, amefagia kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa maombi ya unyenyekevu unasema Mungu, kuna mengine macho yangu ya nyama yameona, umenitendea. Lakini mengi Mungu katika ulimwengu wa roho najua umefanya, sijayaona Baba, asante. Kwa ile kutambua na kuthamini wema wa Mungu katika maombi ya kujinyenyekeza ni moja ya shukurani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni moja ya shukurani mbele za Mungu. Ukisoma Zaburi ya 116 mstari wa 12 na 13, pale ndio yule mwimba Zaburi akasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alionitendea. Yalikuwa ni maombi ya unyenyekevu ya kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa haya yote ulionitendea. Hakika isingekuwa wewe, mimi nisingekuwepo. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza nasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi pale ambapo adui walikuwa wametutegea mitego, lakini tuliponyoka katika mtego wa mwindaji. Ni maombi ya unyenyekevu na kumwambia Mungu ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, tunamshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Tunamshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Na ndio maana leo ukiona katibu Zetu na mioyo yetu inakuwa pale, kwa sababu neno la Mungu linasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa unapopeleka sadaka mbele za Mungu, unapeleka moyo wako kwa Mungu. Kuna mambo mengine ambayo yamkini unashindwa hata kuongea, lakini Mungu anaangalia moyo wako. Umepeleka sadaka mbele za Mungu na moyo wako, mwambie Mungu, tazama moyo wangu, tazama watoto wangu, tazama ndoa yangu, tazama familia yangu, tazama ujana wangu. Mungu, kama sio wewe ningekuwa wapi? Ninakuja kwako Mungu kukushukuru kwa haya yote uliyotenda. Mengine yamkini Mungu sikumbuki, lakini Mungu kumbuka moyo wangu. Angalia moyo wangu kwako, jinsi ulivyokuja kwa shukurani. Nimetambua ya kwamba Bwana ni wewe uliyenisaidia. Bwana asifiwe. Ukisoma Zaburi ya 107, Zaburi ya 107, 107 mstari wa 21 na 22, neno la Mungu linasema, na wamtolee dhabihu za shukurani na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Na wamtolee dhabihu za shukurani. Kwa hiyo ni neno la Mungu linatuambia tumtolee Mungu dhabihu za shukurani, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumtolea Mungu dhabihu za shukurani. Lakini ukisoma Nyakati wa Kwanza 29:14, yalikuwa ni maombi ya shukurani, lakini pia na sadaka, kwa jinsi ambavyo watu walimtolea Mungu kwa hiari yao wenyewe kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Daudi akaagiza watu wamshukuru Mungu, watu wakatoa sadaka zao kwa mioyo ya kupenda. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sadaka zetu, tunamshukuru Mungu kwa mali zetu, tunamshukuru Mungu kwa kile ambapo ametufanyia kwa mwaka huu wote. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo ni siku muhimu sana mpendwa, kama nilivyokutafakarisha kwamba hata kama kuna kitu hujashika kwa mkono wako, lakini angalia wema wa Mungu ulivyokuwa na wewe tangia ulipoanza Januari mpaka sasa. Ni mangapi Mungu ameyatenda kwako? Mungu amekusaidia katika familia yako. Mungu ametuvusha katika mwaka huu mgumu sana ambao tumepitia mambo ambayo yamkini hatujai kupitia tangia tuitwe Tanzania, lakini Mungu ametusaidia. Yamkini familia yako moja kwa moja haijaathirika. Unamwambia Mungu asante, maana sio wote waliopata madhara ambao walikuwa wameyafuata, wengine tu ilitokea. Kwa hiyo Mungu kukuweka hai, unasema Mungu ninakushukuru. Kwa hiyo leo ni siku muhimu sana mpendwa, naomba ni kuencourage kwamba hesabu wema wa Mungu, hesabu wema wa Mungu, hesabu wema wa Mungu. Hata kama huwezi kushika kitu, hata kama ulinuia kununua kitu haujakinunua bado, lakini wema wa Mungu alichofanya ni kikubwa sana, kwa sababu kukuweka hai mpaka sasa ni wema wa Mungu mkuu sana, ni wema wa Mungu tu, hakuna kitu kingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kufanya maombi kwa muda huu, tutakwenda kufanya maombi ya shukrani. Tutakwenda kufanya maombi ya shukrani ili tumshukuru Mungu, na baada ya maombi basi itafuata tendo la kumtolea Mungu sadaka zetu. Ninaomba nikusii tena kama mchungaji anavyosema, unapopata nafasi ya kuomba basi muombe Mungu, mshukuru Mungu. Hakuna anayejua kuomba hata kwa maneno mawili matatu, yaani Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usije ukakaa kimya ukasema maombi ataomba mchungaji, ataomba fulani. Ninaomba uombe kwa sababu wewe ndio unajua hasa nini Mungu amekutendea. Na hata ukiweza kitamke kwamba Mungu umenifanyia hiki na hiki na hiki, Mungu asante, ni wema wako tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usifumbe kinywa. Ninaomba usifumbe kinywa. Mwambie Mungu asante. Ninaomba praise tusogee. Kanisa, ninaomba tusimame. Tunakwenda kwenye maombi ya shukrani. Nilikuwa nimeandaa maombi kadhaa hapa, yapo maombi kama 6, lakini huu ni mwongozo tu. Tunaamini Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza kuomba vyovyote vile. Mimi naweka tu mwongozo, kila ambacho Roho Mtakatifu atakuongoza basi utakwenda kumshia hiyo. Tutamshukuru Mungu kwa uzima na uhai, kwamba tulianza tarehe 1 2025 mpaka sasa ni tarehe 28. Tunamshukuru Mungu, ametulinda, ametupigania, ametupa afya. Kwa hiyo ametukinga na magonjwa na ajali, kwa sababu ulisafiri kama wenzako na hawapo, wamekufa. Lakini mara ngapi tumesafiri kwenye mabasi hayo hayo, Tuko salama. Kwa hiyo tunakwenda kumshukuru Mungu kwa uzima na uhai, kwamba uzima tulio nao hatukustahili, ni zawadi ya Mungu tu. Ukisoma itakuongoza ukiwa nyumbani, unaweza kusoma Mwanzo 2:7, ukasoma Matendo ya Mitume 17:28, itakuongoza kwenye kushukuru Mungu kwa ajili ya uzima na uhai. Lakini shukurani ya pili itakuwa kushukuru Mungu kwa yale tuliyoomba 2025 tumeyapokea, na yale ambayo bado hatujayapokea bado tuendelee kushukuru kwamba uaminifu wa Mungu bado kwetu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani ya tatu itakuwa kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake, itatuongoza Zaburi 130. Ya nne, tumshukuru Mungu kwa wokovu wa roho na nafsi zetu. Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka wa tano itatuongoza. Ya tano, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi. Mungu ametupa neema, tumeabudu tangia Januari mpaka Disemba, mtumishi wa Mungu ameendelea kutuhudumia. Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hiyo. Lakini hapo tutamshukuru Mungu kwa ajili ya waumini na kila kitu wa Mungu ambacho ametusaidia ndani ya mwaka huu. Tulipanga tuanze ununuzi wa viwanja, tunaona wema wa Mungu. Kwa hiyo tutamshukuru kwa ajili ya mipango yote ya kanisa ambayo Mungu ametuwezesha kwa mwaka huu. Bwana asifiwe. Lakini lingine la mwisho, tutashukuru kwa ajili ya taifa na yote ambayo yametokea, bado tunaamini wema wa Mungu upo katikati yetu. Bwana asifiwe. Kama nilivyosema, huu ni mwongozo tu. Kadri Roho Mtakatifu wa Mungu atakapokuongoza, ninaomba